Paula ameweza kujifungua salama, na hii ni baada tu ya taarifa ambazo zimeendelea kutende katika mitandao ya kijamii. Familia nzima ya Kajala pamoja na Marioo wakiendelea kumshukuru Mungu kwa Paula kujifungua mtoto wake huyo wa kwanza, mtoto wa kike kwa njia ya operesheni. Jambo lilikuwa ni zito sana tangu Paula alipofikishwa hospitalini kwa ajili ya kujifungua baada tu ya kuanza kusikia uchungu, hatimaye wakawa wameweza kumwaisha hospitalini. Madaktari waliweza kumpokea na hatimaye wakawa wameweza kumuingiza katika chumba maalum cha reba, kuanza kwa maandalizi ya Paula kuanza kumpushi mtoto, na madaktari waligundua kwamba Paula hatoweza kujifungua kwa njia ya kawaida baada ya kutumia muda mrefu sana wakati akimpushi mtoto atoke, na madaktari wakawa wamethibitisha kwamba anahitaji afanyiwe operesheni. Daktari wakawa wameweza kutoa taarifa mara moja kwa Kajala pamoja na Marioo kwa sababu walikuwa wako hapo wakisubiri kitakachoendelea, na hii ni baada tu ya hofu kubwa ambayo Marioo alikuwa nayo wakati Paula alipoingizwa katika chumba cha reba kuanza kwa maandalizi makubwa ya kujifungua. Hatimaye madaktari wakawa wameweza kutoa taarifa kwamba Paula anahitaji kufanyiwa operesheni, na moja
Taarifa hizo Kajala pamoja na Marioo wakawa wameweza kuzipokea kutoka kwa hao madaktari ambao walikuwa wakimwangalia Paula huko katika chumba cha reba, na hatimaye maamuzi yakawa yametoka kwamba afanyiwe operation, na hatimaye operation hiyo iliweza kuchukua takriban ya masaa 4.5, na hatimaye madaktari bingwa ambao walikuwa wakimfanyia operation waliweza kutoa taarifa kwa Kajala pamoja na Marioo kwamba Paula amefanikiwa kufanyiwa operation salama salimini na ameweza kupata mtoto wa kike, kitu ambacho kilimfanya Marioo aweze kufurahi sana, pamoja na Kajala aliweza kumwomba Mungu na kushukuru kile ambacho kiliweza kufanyika humo katika chumba cha reba, kuweza kuwashukuru madaktari kuweza kumfanyia operation mtoto wake huyo Paula kwa uangalifu mzuri na hatimaye kuweza kumpata mtoto wa kwanza, mtoto huyo wa Paula wa kike. Asante sana, haya ni machache ambayo tumeweza kujuza rasmi. Paula ameweza kujifungua mtoto wake wa kike kwa njia ya operation baada tu ya njia ya kwanza kuweza kugoma, na hatimaye ameweza kujifungua salama salimini. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.